الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بإذن الله تعالى leo tukiwa tunaendelea na tafsiri ya suratul Baqara, ni aya nambari 87 na 88. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibn Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahum Allahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Hii ni habari nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kuhusiana na Banu Israil, jamii ambayo ilibahatika kutumiwa idadi kubwa ya mitume, lakini ndiyo jamii pekee iliyoua idadi kubwa ya mitume na iliyokadhibisha idadi kubwa ya mitume. Anasema Azza wa Jalla: walaqad atayna Musa alkitaba, na bila shaka tulimpa Musa ibn Imran kitabu ambacho ni Taurat. Walaqad atayna Musa alkitaba, na tulimpa Musa kitabu cha Taurat. Na katika aya zilizopita tuliona baadhi ya habari zinazosimulia jinsi gani Musa alikwenda kupokea Taurat ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye ubao. Lakini vile vile Taurat ni miongoni mwa vitu ambavyo viliandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Allah aliandika kwa mkono wake. Kuna vitu Allah alivifanya kwa mkono wake moja kwa moja bila kupitisha amri kwamba kuwa kiwe. Alivifanya moja kwa moja, kama vile kumuumba baba yetu Adam. Ilikuwa inawezekana tu kuamrisha kwamba Adam awepo akawepo, lakini Allah akamuumba kwa mikono yake. Ndio maana wakati Ibilisi amekataa kumsujudia Adam, akamwambia umeleta kibri kumsujudia ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili. Kwa hiyo vitu vipo kadhaa ambavyo Allah akavifanya moja kwa moja, lakini miongoni mwa hivyo ni kuandika Taurat. Na Musa ibn Imran huyu ni afdalu anbiya bani Israil, ndio nabii bora katika manabii wa Banu Israil. Na kama tunavyotambua kwamba Musa ni mmoja katika wale mitume ambao wanaitwa ulul azmi min ar-rusul. Wako mitume wangapi? Mitume watano. Mmoja wao ni Musa ibn Imran, na wengine nafikiri itakuwa mnawajua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha katika aya hii kama ilivyothibitishwa kwenye aya nyingine kwamba amempa Musa ibn Imran kitabu chenyewe kinajulikana kwa jina la Taurat. Waqafaina min ba'dihi birrusul. Hakuna haja tuelezee kwa urefu da'wa ya Musa na changamoto, kwa sababu aya zilizopita zinaelezea baadhi ya changamoto akiwa na kitabu hicho hicho Taurat, na aya hizi vile vile na aya nyingine zitakuja. Waqafaina min ba'dihi birrusul, ay wa atba'na min ba'dihi birrusul, na tukafuatiliza baada.
Yani baada ya Musa wakaja mitume wengine ambao walitumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa Banu Israil, na walikuwa mitume wengi hapa katikati, na mtume wa mwisho alikuwa ni Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atammi at-taslim. Al-Imam Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wal muradu anna Allah subhanahu arsala ala atharihi rusulan ja'alahum tabi'ina lahu. Na muradi wa aya hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Musa alitumiliza mitume kadhaa tabi'ina lahu, wakiwa wanamfuata Musa, wa hum anbiya'u bani Israil, na mitume wenyewe waliokusudiwa ni wale mitume waliotumilizwa katika kabila la Banu Israil almab'uthuna min ba'dihi, waliotumilizwa baada ya Musa. Maana maneno haya ni kwamba hawa mitume waliokuja baina ya Musa mpaka kufikia Isa, hawa mitume wote hapa katikati walikuwa wanatumia Taurati. Waqafaina min ba'dihi birusul, mitume hao wa Banu Israil walikuwa wanatumia kitabu hicho hicho alichokuwa anatumia Musa ambacho ni Taurati. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, ay wa a'tayna min alayat albayinat walmu'jizat adh-dhahirat alwadiha ad-dalla ala nubuwwatihi, na tukampa Isa albayinat, alama zilizowazi zinazothibitisha utume wake, ikiwemo miujiza aliyopewa na vitu vingine kadha wa kadha. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam alama zilizobayana zinazothibitisha utume wake, aya zilizobayana zinazothibitisha utume wake, maandiko waliobayana yanayothibitisha utume wake, miujiza iliyo wazi inayothibitisha utume wake. Kama tulivyoeleza, baina ya Musa na Isa kuna mitume wengi hapa katikati, lakini Allah hakuwataja, kamtaja Isa, karuka wote hawa katikati. Al-Imam Ar-Razi anatupa siri ya urembo, anasema السبب في أن الله تعالى أجمل ذكر الرسول ثم فصل ذكر عيسى، sababu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawa mitume wa katikati amewataja kwa ujumla bila majina yao, lakini alipofika kwa Isa akamtaja kwa jina lake. Siri nini? Anasema lianna man qablahu min ar-rusuli jau bi shari'ati Musa fakanu muttabi'ina lahu, kwa sababu mitume waliokuja baada ya Musa kabla ya Isa, hawa mitume wa hapa katikati walikuwa wanaiendeleza sheria ya Musa, walikuwa wanatumia kitabu cha Musa hicho hicho. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wafuasi wa Musa, akitajwa kiongozi hawa wengine wanaingia chini yake, ndio maana hawakutajwa kwa majina yao. Anasema walaisa kadhalika Isa, lakini Isa si hivyo. Lianna shar'ahu nasakha akthara shar'i Musa alayhi salam, kwa sababu sheria ya Isa ilifuta sehemu kubwa katika sheria ya Musa. Isa na yeye alipewa kitabu, baadhi ya mambo yanaafikiana na Taurati, lakini mengine yanakwenda kinyume na Taurati. Kwa hiyo akatajwa Isa baada ya kuwa mitume wa hapa katikati hawajatajwa majina, kwa sababu Isa alipewa kitabu ambacho kilikuwa na mambo tofauti au baadhi ya mambo ni tofauti na yale yaliyokuwa kwenye Taurati. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii hajabainisha hivyo vitu vya bayana alivyompa Isa. Amesema tu wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tumempa Isa mwana wa Maryam vitu vyenye kubainisha ukweli wa utume wake. Vitu gani hivyo? Havijatajwa katika aya hii, lakini siku zote au mara nyingi kilichotajwa kwa ufupi ndani ya Qur'an inawezekana ukakipata kwa mapana ndani ya Qur'ani hiyo hiyo.
Na mara nyingine kisipokuwepo ndani ya Qur'an kitakuwepo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Lakini tukirudi ndani ya Qur'an yenyewe, tukipekua baadhi ya aya, ziko aya ambazo zimeeleza hayo mambo ya bayana aliyopewa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum. Aya zipi hizo? Anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah. Aya mfano hii ipo katika suratul Maida, ipo katika suratu Al Imran ambayo inataja hii miujiza na hizi aya zinazothibitisha utume wa Nabiyullah Isa. Kwa hiyo miongoni mwa hizo al-ayati al-bayinat ambazo ni sehemu katika miujiza ya Isa, Isa alikuwa anatengeneza ndege, anampulizia roho, anakuwa ndege kweli. Wa ubri'u al-akmaha wal-abrasa, lakini vile vile alikuwa anaweza kuwaponya vipofu wa kuzaliwa na watu wenye maradhi ya ngozi. Mtu kazaliwa kipofu kabisa. Al-akmah ni kipofu wa kuzaliwa. Al-a'ma anasema kipofu ambaye amepata upofu baada ya kuwa amezaliwa akiwa na macho, lakini baadaye akapata upofu. Lakini akma wanasema ni kipofu ambaye amezaliwa na upofu wake. Yani hata madaktari kuangalia namna inakuwa ni vigumu, kwa sababu kazaliwa hivyo hivyo. Lakini Isa alikuwa anamtibu kwa idhni ya Allah, na alikuwa anatibu watu wenye maradhi ya ngozi. Wa uhyi al-mauta biidhnillah, na anawahuisha wale waliokufa kwa idhni ya Allah. Yote haya anayafanya kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anayafanya kwa uhalisia, sio mazingaombwe. Sababu miujiza ya mitume si mazingaombwe, ni uhalisia. Ndio maana ukitaka kulinganisha miujiza hiyo na mazingaombwe, lazima mazingaombwe yatabatilika. Mfano, fimbo ya Musa ilikuwa inabadilika kuwa nyoka, na ikiwa nyoka ni nyoka kweli, sio kiini macho. Ndio maana walipojaribisha wale wachawi kutengeneza vijoka vyao vya kiini macho, ndio mazingaombwe hayo, kutengeneza vijoka vya kimazingaombwe, nyoka wa Musa alimeza vile vijoka, sababu vilikuwa vijoka feki. Kwa hiyo haya aliyokuwa yanafanywa na Isa sio mambo ya kiini macho kwamba anafanya hivi lakini uhalisia si hivyo, ala, yalikuwa ni mambo halisi. Na kwa nini mambo haya bidhat ni mambo ambayo yamekuja katika muda ambao kulikuwa kuna madaktari waliobobea katika fani ya udaktari ambao walikuwa wanaweza kumchallenge Isa kwamba sisi ndio wasomi wataalamu wa zama hizi, tunaweza kufanya mambo ambayo wewe huwezi kuyafanya. Kwa hiyo Allah akampa muujiza mtume wake Isa ambao utapiku utashinda yale mambo yalikuwa anafanywa na hao madaktari. Daktari gani mpaka kiamu dunia anaweza kutengeneza ndege? Ndege hata akaa kama ndege wengine, kwa kumwekea roho akawa anatembea kama ndege wengine, hahitaji kujazwa damu, hahitaji kujazwa mafuta, labda hahitaji kujazwa maji. Leo wanadamu hata wakitengeneza kitu cha aina gani, lazima kitakuwa na uangalizi wa hapo kwa hapo. Kuna lile sanamu la kike limetengenezwa, sijui sasa hivi liko dunia gani? Liko Saudia, na kuna mtu nasikia kaliposa hivi. Kuna mtu kaliposa atakalioe, sijui inaitwa Sofia, sijui inaitwa nani. Lakini utakuta linachajiwa ili liweze kufanya kazi, na ikifika wakati betri low linapoteza mtandao. Pamoja na hivyo, huwezi kulifananisha na binadamu. Kwa hiyo hawa wanadamu wengine wakitengeneza vitu inabaki kuwa wametengeneza, havifikii katika daraja ya vile vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah aliwachallenge makafiri kwa hili, na hii challenge itaendelea kubaki hai ila yaumil qiyama. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaba wala ijtama'u la, wale mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hawana ubavu wa kuumba nzi. Nzi hawezi, hata kama watakusanyika na elimu zao na utaalamu wao na vifaa vyao, hawawezi kumuumba nzi. Cha ajabu, wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, Dhaufa at-talib wal matlub. Na huyu nzi lao atawanyang'anya kitu, hawawezi kukikomboa kutoka kwa huyo nzi. Nzi akikunyonya kama damu, uwe na vifaa utakavyokuwa navyo, huwezi kurudisha hiyo damu, sio kwenye mwili wako, hata kuitoa nje ikawa inaonekana. Akishanyonya tu inabadilika, inakuwa kitu kingine hapo hapo. Kwa hiyo hata ukimkamata ukimpasua, huoni tena hicho kitu. Nzi dhaifu hawawezi kumuumba, na hao mnaoomba pia dhaifu, hawana haki ya kuombwa. Lakini aliyokuwa anayafanya Isa yalikuwa ni mambo halisi, hayakuwa mazingaombwe. Kwa hiyo kuwaponya vipofu wenye maradhi ya ngozi walikuwa wanapona hasa, tofauti na hawa waponyaji wa zama hizi. Hawa pia kwenye mazingaombwe, manake wagonjwa wanawatengeneza wenyewe, alafu watatibu wagonjwa hao hao tu. Ukenda mgonjwa ambaye hujaandaliwa, utatoka na ugonjwa wako, utaambiwa bado roho yako haijakubali kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini wakishakuandaa hata kama mlevi utapona, ili watu waone kweli miujiza. Yaani ingekuwa tuna watu wanaweza kuonyesha zama hizi, hospitali ingekuwa hazihitajiki. Una matatizo yako tu, una sukari, unakwenda kwa mtu, unaombewa, unapona. Lakini hili halipo. Ndio maana wanaopona si wagonjwa, wanaopona ni wagonjwa wa kutengeneza, yani asili yao walikuwa wazima. Na haya ni mambo ambayo watu wanaotolea ushahidi. Kikaa na mtu faragha, ya bana vipi? Ah, hamna kitu bwana. Mimi nilikuwa nishaundwa ili nitengeneze soko la yule bwana, sikuwa na maradhi yoyote. Lakini Isa aliyokuwa anafanya alikuwa ni vitu halisi, kama mgonjwa, mgonjwa kweli ambaye haoni kweli, alikuwa haoni, na anamtibu kwa kumpangusa kwenye paji lake la uso, anapona. Wa unabiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Lakini vile vile katika muujiza alikuwa anawaeleza walichokula na walichoweka akiba majumbani mwao. Hata Yusuf alayhi salatu wassalam naye alikuwa na elimu kama hii. Alipokuwa amefungwa jela, anawaambia kabisa wafungwa, leo menyu itakuja 1 2 3 4, leo wali samaki. Wafungwa, haijawahi kutokea mfungwa kula wali samaki, wewe mwongo. Muda wa lunch umefika, kweli wali samaki maskini. Na wala hakuwa hapati taarifa kwamba kuna chakula kinakuja au leo kumeandaliwa 1 2 3. Anawaeleza na kinachotokea ndio kile kile ambacho amewaeleza. Kwa hiyo wakaona kweli huyu mtu yuko tofauti na sisi. Hii ilikuwa ni sehemu katika muujiza ili apate mazingira mazuri ya kufanya dawa. Na ndio maana dawa yake imeanzia tangu yeye ni mfungwa. Na walikuwa wafungwa wenzake wanamwambia, inna naraka min almuhsinin, wewe kweli mfungwa, lakini tunakuona wewe ni mtu mwema, wewe ni tofauti na sisi. Ndio maana wale watu wawili walipoota wakaona wakumfuata hapa nani? Ni Yusuf. Huyu si mtu ambaye ana utata utata, yuko wazi. Kama anajua atatueleza, kama hajui pia hatokudanganya. Kweli wakaenda, Yusuf, mimi nimeona 1 2 3, mimi nimeona 1 2 3, maana yake ni nini? Kabla ya kuelezea maana ya ndoto akawafikishia dawa. Ya sahiba sijin arbabu mutafarriquna khair am illahu alwahid alqahar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an. Na lazima wasikilize hii dawa kwa sababu kuna kitu anakisubiri baadaye. Mwisho akatafsiria ndoto zao. Mmoja ambaye tafsiri yake ilikuwa kidogo ngumu akaikataa ile ndoto kwamba mimi nilikuwa nakutania, sijaota hivyo vitu. Akamwambia, uwe umeota au hujaota, nilivyokuambia ndivyo itakavyotokea. Qudhiya al-amru, kesi imeisha, jalada tumefunga. Kwa hiyo alayat albayinat au yale mambo ambayo Allah ameyaita katika aya hii, wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, hakuyabainisha kwenye aya hii, lakini amebainisha kwenye aya nyingine mfano wa hii ambayo tumeisoma. Wa ataina Isa ibn Maryam, na tumempa Isa mwana wa Maryam albayinat, alama zilizobayana. Hapa Isa amenasibishwa kwa mama yake Maryam. Taban tunajua siri ya hilo.
Pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anatuongezea maarifa katika hili. Qala rahimahullah, لما ذكر الله المسيح في القرآن قال ابن مريم. Allah alipomtaja Masihi ndani ya Qur'an anamuita Ibn Maryam, mtoto wa Maryam, al-Masih. Bikhilafi sairi al-anbiya, tofauti kabisa na mitume wengine wakitajiwa nasaba zao basi nasaba za baba zao. Wa fi dhalika faidatan, na kwenye hili kuna faida mbili. Faida ya kwanza, bayanu annahu maulud, ni kubainisha kwamba huyu Isa amezaliwa, mpaka ana mama, hata kama hana baba, mpaka awe ana mama, maana yake huyo mama kamzaa. Wallahu lam yulad, na Allah hajazaliwa. Maana yake ni kwamba kama huyu kazaliwa hana haki ya kuwa Mungu, sababu kuzaliwa si katika sifa za Mungu. Alfaidatu thania, anasema faida ya pili, nisbatuhu ila Maryam, pale Allah alipomnasibisha kwa Maryam, bi annahu ibnuha laysa huwa ibnu Allah, ni kubainisha kwamba huyu Isa ni mtoto wa Maryam, sio mtoto wa Allah. Kwa wale ambao watasema Isa mwana wa Mungu, Allah akasema Isa ibn Maryam, jamani, huyu sio mwana wa Mungu, ni mwana wa Maryam. Hizi ndio faida mbili alizozitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sisi tukiulizwa kwa nini amenasibishwa kwa mama yake, tutasema kwa sababu hana baba, na hii inakuwa sio faida, hii inakuwa sio, ni jambo la kawaida. Faida maana yake unaleta kitu kipya katika jamii, ndio faida. Tofauti na sentensi iliyokamilika na sentensi yenye faida. Unapoambiwa tunga sentensi yenye faida, unatakiwa kweli utuletee faida. Tunga sentensi iliyokamilika hata kama haina faida, madamu tu imekamilika. Nimeswali magharibi, hii sentensi imekamilika, sio sentensi ya faida, sababu mpaka uko hapo maana yake umeswali magharibi, kuna faida gani umetupa? Kwa hiyo kusema Isa kwa nini anaitwa mwana wa Maryam? Kwa sababu hana baba, bado hapa hakuna faida, sababu hakuna kitu kipya ambacho umetupa. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ametupa faida mbili. Faida ya kwanza kubainisha kwamba huyu kazaliwa. Faida ya pili kubainisha kwamba huyu si mtoto wa Mungu, sababu Allah akamtajia mzazi wake ambaye ni mama yake. Masala, ikiwa Isa ibn Maryam amenasibishwa kwa mamie kwa kuwa hana baba mathalan, je, mtoto ambaye amezaliwa nje ya sheria, mtoto ambaye amezaliwa nje ya sheria inamaanisha nje ya ndoa, kwa kuwa baba yake hatambuliki kisheria, naye atanasibishwa kwa mama yake, kama Ali aitwa Ali ibn Mwajuma, Salim ibn Maryam. Je, hii itakuwa ni kiasi kwamba yule ambaye amezaliwa nje ya ndoa na hana baba wa kisheria, huyu naye ataitwa kwa kunasibishwa kwa mamie? Jumhurul ulama wanasema mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa huyu ni munqati'un nasab kwa upande wa baba yake, huyu nasaba yake imekatika. Kwa hiyo ataitwaje sasa? Akasema atanasibishwa kwa mama yake, sababu hana baba ambaye anatambulika kisheria. Lakini kuna baadhi ya wanachuoni, na huenda hii ikawa ndio sahihi, wallahu a'lam, wanasema huyu baba yake ambaye si baba yake wa ndoa kisheria hatotambulika, lakini kinasaba atatambulika. Kwa nini? Kwa sababu kiuhalisia huyu anaye baba hata kama nje ya ndoa, lakini baba anaye, hajapatikana kwa mama peke yake kama vile alivyopatikana Isa. Isa huyu hana baba kabisa, sio nje ya ndoa wala ndani ya ndoa, baba hayupo. Lakini yule ambaye ana baba wa nje ya ndoa ambaye ndiyo sababu ya huyu mtoto kupatikana, mwisho wa siku lazima tutasema kulikuwa na baba ambaye Kafanya huyu mtoto apatikane wa kisheria, sio wa kisheria, ni kesi nyingine, lakini baba yupo. Kwa hiyo anasema ikiwa ni hivi, huyu mtoto kinasaba ataitwa kwa jina la baba yake, lakini kisheria, yani katika mambo mengine, huyu baba hazingatiwi kuwa ni baba. Wakatumia baadhi ya aya katika Qur'an, lakini baadhi ya hadithi. Mimi nitaashiria tu aya moja, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni watu kwa majina ya baba zao. Hii ndio iko sawa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio uadilifu. Fa in lam ta'lamu abaahum, ikiwa hamtowajua baba zao. Kwa hiyo hata huyo ambaye kapatikana nje ya ndoa, kama baba yake hatajulikana, basi atatafutiwa nasaba nyingine, lakini kama baba yake hajulikana, hata kama nje ya ndoa ndio baba yake kinasaba, ataitwa hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini kesi itaishia hapo hapo tu kwenye nasaba. Ina maana kama ni mtoto wa kike, huyu baba wa nasaba hatamuozesha, sababu kisheria hazingatiwi, anazingatiwa kinasaba. Hii ni moja katika kauli ya wanachuoni upande wa pili, na dhahiri yake inaonekana ina nguvu kiasi kikubwa. Wallahu ta'ala a'lam. Na ili tusipate tabu kwamba sahihi ni ipi, sahihi kabisa ibaki kwamba watu watafute watoto ndani ya ndoa. Sawa? Sahihi ni kwamba watu watafute watoto ndani ya ndoa. Maana najua baadaye hapo shekhe, itakuwaje itakuwaje? Hauoni kama utaruhusu watu hivyo waendelee? Hapa tunataja kauli za wanachuoni kama hiyo ajali itatokea, sio kama tunatengeneza mazingira ya ajali. Kwa hiyo kikubwa watu watafute watoto ndani ya ndoa. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam aya zilizobayana, mambo yaliyobayana yanayothibitisha utume wake. Kisha Allah anasema wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukampa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Wa ayyadnahu, na tukampa nguvu, tukamuunga mkono, tukamsupport bi ruhil qudus, kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani jamani? Maana hata wenye itikadi ya utatu wanaamini kwamba kuna Roho Mtakatifu kwa jina la baba yao na mwana wake na Roho Mtakatifu, ndivyo wanavyosema wao. Roho Mtakatifu huwa wanamkusudia nani? Jibril. Mna uhakika nani Roho Mtakatifu teacher?
Wanakusudia ni Mungu
Mungu.
amegawanyika nafsi tatu.
Na kwa hii Roho Mtakatifu pia ni sehemu katika Mungu. Hii kidogo inaweza ikafanana, sababu hata ukiuliza wenye Roho Mtakatifu ni nani hawana jibu. Lakini madamu itikadi yao ni itikadi ya utatu, kwamba huyo huyo Mungu ana sehemu tatu. Kwa hiyo hii tafsiri tuliopewa na ticha kidogo inafanana. Lakini mal muradu bi ruhi al-Quds huna, katika aya hii nini muradi wa Roho Mtakatifu? Taban wanachuoni wamekhtalifiana, wasahihu annahu Jibril. Sahihi ni kwamba huyo Roho Mtakatifu nani? Ni Jibril. Hii kauli ameipa nguvu Ibn Jarir, Ibn Kathir, al-Imam Shinqiti pamoja na wengine. Na Jibril ndani ya Qur'an anaitwa vile vile katika majina anayoitwa kwayo, anaitwa Roho. Nazala bihi ar-ruhul amin fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Jibril huyo. Na hata ukija katika mashairi ya Waarabu mara nyingine vile vile wanatumia roho kwa maana ya Jibril. Na wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza Hassan ibn Thabit, mshairi halisi, akiwahujumu makafiri, Bwana Mtume akamwambia wahujumu wa Jibril ma'ak, lakini katika riwaya anamwambia dua, Allahumma ayyid Hassana bi ruhil qudus. Al-Imam Tabari anasema wa innama samma Allah ta'ala Jibril ruhan, Allah subhanahu wa ta'ala amemuita Jibril ruh, Wa adafahu ila al-Quds, na akamnasibisha na huo utakatifu, li'annahu kana bitakwini llahi lahu ruhan min indihi, kwa sababu kwa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala huyu amewekewa roho itokayo kwa Allah, min ghairi wiladati walidin waladahu, pasi na mzazi ambaye amemzaa. Huyu Jibril anaitwa roho sababu yeye pia ana roho, ni kiumbe huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adafahu ila al-Qudsi, na Allah akamnasibisha na ule utakatifu. Na utakatifu maana yake ni usafi, kwamba huyu ni roho ambaye ni msafi, kama sama Isa ibn Maryam ruhan min ajli takwinihi lahu ruhan min indihi min ghairi wiladati walidin lahu, kama ambavyo Allah amemuita Isa roho kwa sababu Isa ana roho vile vile iliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Isa vile vile kuitwa roho, kama ilivyokuja kwenye hadithi na baadhi ya aya za Qur'an. Man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, na roho itokayo kwake, bi maana ameumbwa Isa ibn Maryam na roho iliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata Jibril anasema anaitwa ruh kwa sababu na yeye ana roho iliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya wanachuoni wakaenda mbali zaidi kwamba ameitwa ruh kwa sababu alikuwa anateremka na wahi ambao ndani yake ndiyo kuna uhai wa roho, ndiyo kuna uhai wa mwanadamu katika moyo wake, ndio maana akaitwa ruh. Wallahu ta'ala a'lam. Wa ayyadnahu bi ruhin minhu, na tukampa support kupitia Jibril. Taban support hii ya Jibril ni kama support ya Jibril kwa mitume wengine, ambapo alikuwa anateremka na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume. Na taban Jibril ndio malaika pekee ambaye alikuwa na jukumu hili kwa mitume wote waliotangulia, akamalizia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo linapotokea lolote, anaeleta taarifa za kumpa nguvu mtume ni Jibril. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Isa kama ilivyokuwa kwa mitume wengine. Lakini hata kabla ya hapo Isa, uhusiano wake na Jibril ulianza tangu pale anaingia kwenye tumbo la mama yake ambaye ni Maryam. Kwa hiyo kuanzia muda huo mpaka mwisho wa maisha yake ya utume alikuwa bado anasapotiwa na kupewa nguvu na Jibril, malaika mtukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema baada ya kutaja habari hizi ambazo zinawahusu Banu Israil na mitume wa Banu Israil, Allah anawaambia fakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, kila anapowajia mtume ambaye haendani na matakwa yenu, kila anapowajia mtume ambaye haendani na matakwa yenu, akawalingania tofauti na vile mlivyozoea, mlikuwa mnafanya mambo yenu ya ajabu ajabu, akaja akawaambia acheni, mlikuwa mnafanya maasi, akawakataza, istakbartum, mnafanya kibri. Hivi ni kwa nini kila mnapojiwa na mtume akawaamrisha yale ambayo hamyapendi katika matamanio ya nafsi zenu, mnafanya kibri? Kibri maana yake hapa mnawadharau mitume, mnaikataa haki waliokuja nayo hao mitume. Sababu katika maana ya kibri ni dharau na kukataa haki. Hii ndio tafsiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kibri, aliposema haingii peponi atakayekuwa na chembe hata ndogo ya kibri. Sahaba mmoja radhiallahu anhu akahoji, ya Rasulullah, kuna watu wanapenda kupendeza, avae nguo nzuri, avae kiatu kizuri, hichi nacho ni kibri? Maana inawezekana akili hizi mpaka sasa zipo, ukipendeza tu ajisikia sana yule, ajipenda sana, anata sana, watu wanasema. Kwa hiyo sahaba mmoja akahoji, ya Rasulullah, kuna watu wanapenda kupiga pamba sana huko. Kuna mtu akiweka kiatu chake ukimtazama hivi mashaallah kimemkaa vizuri, Sio jeuri hii kweli? Akasema alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau wengine. Sasa kama hizo pamba zake zitamfanya akatae haki, adharau wengine ambao hawana pamba, wamevaa tu maradhiradhi, hapo atakuwa na kibri. Lakini kupendeza sio kibri. Kwa hiyo istakbartum, maana yake hapa hawa Mayahudi walikuwa wanawadharau mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile wanaikataa haki walioletewa na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kibri ni maradhi hatari, sote tunajua uhatari wa kibri. Ndicho kilichomtoa Iblis katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kibri hicho ambacho kimechanganyika na kule kujiona kwamba inakuwaje mimi hivi leo nanifanyia vitu vya ajabu ajabu, mimi ni wakuamrishwa kweli nimsujudie huyu jamaa tunamuona hapa muda wote ni tope limekaa tu hapa, mara linanuka, mara hivi, siku zinapita, leo nimpulizia roho kasimama, eti mimi nimsujudie huyu? Wapi, haiwezekani bana. Na kuna watu mpaka sasa vipimo vyao ni hivyo, kwamba wewe unasoma tunakuona kabisa, utatuambia nini? Mnaniona, lakini wakati huo mnaniona nyinyi mko wapi na mimi niko wapi? Kweli mmeniona, lakini nyinyi mlikuwa katika shughuli zangu, mimi nasoma. Kwa hiyo kuwa mmeniona sio hoja. Ah, huyu wajuzi huyu atatuambia nini bwana? Tumemlea wenyewe. Haya maneno hayatoki kwenye vinywa vya baadhi ya Waislamu, yanatoka mpaka Waswahili wakatengeneza msemo, nabii haaminiki kwao. Kwa nini? Kwa sababu watu wa nyumbani ndio hivyo, kazaliwa hapa huyu. Leo tumecheza kombolela na wewe hapa. Leo wajifanya unakuwa shehe. Watu wote wa shehe mpaka wewe. Maneno haya asili yake ni kibri. Kwa hiyo kibri hiki habari zake ni nzito, lakini vile vile mwisho wake ni mbaya. Na kibri inakuwa ni sababu ya mtu kunyimwa elimu. Unajua kuna watu wanakimbia darasa kwamba nani anaongea, Hassan ataniambia nini? Kwanza mwenyewe kapinda yule. Sawa, nimepinda lakini nayoyasema amepinda. Sasa mtu yuko radhi aingie kwenye gari yake pale atulie, yuko tu hapa hapa nje ya msikiti. Hata ikishaadhiniwa anaingia. Sio kwamba labda kuna vitu vinamshughulisha au ana baadhi ya dharura, kwamba yule hana hadhi ya sauti yake kuingia kwenye masikio yako, shwaini mkubwa. Na watu wanakufa na upumbavu wao maskini. Maana wewe kama sio upumbavu utakuwa nini? Kujua hujui na muda wa kusoma unao, unawachagua wale ambao utakaa chini yao kwa matashi yako, kwamba huyu simpendi tu, ana nini cha kuniambia huyu? Kibri hicho ndio tunaambiwa watu wawili hawawezi kusoma hata siku moja. Mtu wa kwanza mtu mwenye haya, na mtu wa pili ni yule ambaye ana kibri. Kibri natija yake inakuwa ni kumdharau mtu, na ukishamdharau anakuwa hana hadhi kwenye mtazamo wako, hana nafasi katika moyo wako. Wallahi kuna watu wanajinyima fursa za bure bure kabisa. Hivi mtu kukaa baina al-maghrib wal isha katika majlis kama hii kuna mpunguzia nini zaidi ya kumzidishia? Sio kwamba anajipigia debe, lakini ni kuwasikitikia watu ambao wanakimbia darasa mbalimbali na muda nao, lakini tu ni ili kuwapengua wale mashehe ambao wanazungumza kwamba huyu hana hadhi na yule ana hadhi. Na hao ambao kwake wana hadhi wakija Arusha mara moja kwa mwaka ndio watawasikiliza. Na hata hizo hutuba za Ijumaa imebidi tu kwamba lazima kuna watu ingewezekana wangekaa nje waingie wakati wa swala, wanatusikiliza tu kwa sababu watafanyaje sasa? Ili upate fadhila unatakiwa uwahi msikitini. Kwa hiyo anakuja msikitini anasikiliza hutuba, lakini nafsi haimpi kabisa. La, bwana msikiliza tu kwa sababu hakuna mwingine. Hiki ndio kinaitwa kiburi. Unaishi duniani na ujinga wako, unaondoka na ujinga wako. Alhamdulillah, sisi tunafanya kazi yetu. Wewe unajitenga, tutaulizwa kwa nini fulani kajitenga, hata atajibu mwenyewe.
Kwamba ya Allah tulikuwa tunatisha, yeye kajibagua mwenyewe, muulize huyo hapo. Ataambiwa la, mlijitenga basi endeleeni kujitenga, wamtazul yauma ayuha almujrimun. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Sasa hawa watu walikuwa wanawafanyia jeuri mitume wa Allah. Sasa dai leo kufanywa jeuri kitu cha kawaida tu, yani wala hakiumizi. Yani usifikiri tunaongea haya tunaumia, kwa nini hamtusikilizi? Wala hatuumizi, tunawasikitikia tu kwamba kwa nini watu wanakimbia darasa. Sababu hizi ni neema na msidhani kwamba zitadumu. Kwa taarifa yenu, hivi vitu msidhani kwamba vitadumu. Pale khairi inapopatikana itumie khairi hiyo, ili siku ikipotea isiwe ni muda wa majuto, kwamba mbona sikufanya hivi, mbona sikufanya hivi, mbona sikufanya hivi. Iwe kwamba leo kitu fulani kimenitoka, lakini alhamdulillah wakati kilikuwa kipo nimekitumia vile ambavyo nilitakiwa nikitumie. Na mimi naamini kila fursa ya kheri haina kawaida ya kudumu yoyote vile, yani kila fursa ya kheri haina kawaida ya kudumu. Kwa nini haidumu? Kwa sababu wewe mwenyewe mwanadamu hudumu. Miaka yako 70, 50, inawezekana ile neema inaondoka, ipo, lakini wewe ndio unaondoka. Kwa hiyo hii neema kwako haijadumu. Au inawezekana neema yenyewe pia ikakatika. Leo mzima alhamdulillah una miguu yako unaswali kusimama, itafika wakati unaonea choyo wanaoswali kusimama, huwezi. Kwa hiyo madamu leo unaweza kufanya kitu fulani, fanya, usicheleweshe ukachelewesha mpaka siku unakuja kutamani, inakuwa ni majuto tu, hakuna faida. Fakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Na kuna watu hawakuwa na haya kwa mitume wa Allah, yaani wanawapa mitume wa Allah makavu makavu. Banu Israila pia walikuwa na makavu. Watu wa Shuaibu ni baadhi ya mifano iliyopigiwa ndani ya Qur'an ya jamii ambazo zilikuwa na maneno makavu kwa mitume. Walimwambia kabisa, ya Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatukuelewi yani. Sema nini wewe? Na Shuaibu anaitwa khatibu al-anbiya, yani alikuwa fasaha katika manabii, akiongea kitu kimenyooka kushinda msumari. Je, leo jifikirie wewe Arusha hapa unaonekana bonge ya tajiri, alafu unakutana na mtu mmoja tu maskini, katika matajiri na wewe umo, wewe tajiri, yeye mwenyewe hana kitu maskini. Yaani unaweza ukataka kumthibitishia utajiri wako ukamfanya vitu ambavyo hafanani navyo, sasa kudharau. Na hakuna binadamu anapenda kudharauliwa. Kila binadamu anapenda kuheshimiwa, mara nyingine hata heshima ambayo hastahili kuheshimiwa heshima hiyo. Kwa hiyo anamwambia Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqul, mambo mingi ambayo unayasema sisi hatukuelewi kabisa. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na wewe ni mtu mmoja tu umetoka toka. Walau la rahtuka la rajamnaka, na kama sio hii kampani wangekiona cha mtema kuni. Hawa watu wako tu wanaokuhangaika hawa, ndio maana unanusurika. Tofauti na hivyo wangekula kipigo. Haya maneno anaambiwa mtume wa Allah na watu ambao katumwa na Allah ende kwa watu hao. Sasa nyinyi leo umma Muhammad mtazungumza vitu gani vya ajabu? Kuna vitu vya ajabu mtazungumza kweli kwa mashehe zenu ili muonekane mmekuja na kitu kigeni? Yaani kile ukijiona mbaya, kuna wabaya wanakutangulia huko nyuma. Afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum, enyi banu Israila istakbartum, mnafanya kibri. Kibri hicho mnakifanyaje? Fafariqan kadhabtum, kundi la mitume mnawakadhibisha. Ndio jeuri yenyewe hii, ndio kibri chenyewe, mnawakadhibisha baadhi ya mitume, hamuamini kabisa. Na miongoni mwa wale ambao wamewakadhibisha ni Isa. Mayahudi hao walimkataa Isa, lakini hata bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhima wasallam, yeye pamoja na Isa. Fafariqan kadhabtum, wako mitume ambao mmewakadhibisha. Wa fariqan taqtulun, na kundi jingine mnawaua.
Na miongoni mwa mitume waliowaua, ijapokuwa wameua mitume wengi, Yahya na Zakaria, mtu na mwanawe, hawa waliuliwa na Banu Israili, na ni mitume waliotumilizwa kwa Banu Israili. Na taban Qur'ani imetaja katika sifa za Banu Israili ni kuua mitume wa Allah, ijapokuwa hakuna sehemu ambayo utaona imesimuliwa kwamba walimuua mtume fulani kwa namna fulani, ila Qur'ani inathibitisha kwamba hawa ni wauaji. Je, wakikukadhibisha tu ukabaki salama, hii ndio afueni. Lakini ikiwezekana pia watatenganisha baina ya mwili wako na roho yako, roho itakwenda huko, mwili utabaki. Kwa hiyo wanachuoni wanataja mifano ya mitume ambao waliuawa kwa mikono ya Banu Israil ni Nabiyullahi Yahya na Nabiyullahi Zakaria. Nani baba hapa? Baba nani? Zakaria, Zakayo. Hawa anaitwa nani? Ezekiel. Huyu Zakaria anaitwa nani? Hivyo hivyo Kilatini wanamuhitaji. Hivyo hivyo Zakaria. Zakayo ni tofauti. Hamna huyo. Huyu ni mwingine. Ala kulli hal. Huyu Yahya wamesimulia baadhi ya wanachuoni wa historia akiwemo Ibn Kathir pamoja na wengine. Na inawezekana habari hizi, Allahu aalam, chanzo chake ni katika Israiliyat. Wanasema Yahya huyu sababu ya kuuawa, ima mfalme au mtoto wa mfalme aliyokuwa Damascus alitaka kumuoa mwanamke ambaye si halali kumuoa kwa mujibu wa sheria yao wakati huo. Kwa hiyo Nabiiullah Yahya hili swala likamfikia, akatoa fatwa kwamba haifai, huyu si halali yako wewe kumuoa kwa mujibu wa sheria zao. Huyu mfalme akasema haiwezekani bana, mimi mfalme ninachotaka lazima kiwe. Akamfuata yule mwanamke akamwambia, Yahya amekataa, lakini mimi nataka nikuoe. Yule mwanamke akasema hamna shida, lakini mimi mahari yangu nataka kichwa chake huyo Yahya. Yesu alikuwa anataka kutuharibia ndoa. Kwa hiyo mahari yangu na mimi sitaki mahari mingine, nataka kichwa cha nani? Cha yani kichwa cha mtume ndio kiwe mahari ya huyu mwanamke ambaye wanasema alikuwa mwanamke mzinifu yani. Kweli ikabidi hilo lifanyike. Akatafutwa Yahya, akauawa, kichwa kikaletwa, ikawa ndio karaha yao. Kwa hiyo anasema Yahya akauawa kwa sampuli hii. Yaani kwa mitume walikuwa hawana thamani. Kama mtume amefikia kuwa uhai wake ndio mahari ya ndoa moja tu, ndoa moja tu ya mtu ambaye hana hadhi, akauawa, ndoa ikatimia. Na wako mashehe ambao wamepoteza uhai wao na wengine wakapotezwa kwa baadaye kwa vitu vya kijinga. Shekhe kaongea kitu kimemkera mtu fulani, basi anapanga kumhujumu huyo shekhe. Yaani haya mambo tayari yalishapita, huku kwetu ndio tunamalizia malizia tu. Na Nabiiullah Zakaria wanasema huyu kuuawa ama sababu ya kuuawa, na yeye vile vile aliuliwa na Banu Israili. Wanataja sababu mbili wana historia. Wanasema wakati Maryam alipoonekana mjamzito, watu walimtuhumu Zakaria kwamba hii mimba mzee huyu anaishi kwako, hii mimba itakuwa hii inakuhusu tu. Na Maryam alikuwa anaishi kwa Zakaria kama tunavyoelezwa na Qur'an, wakafaraha Zakaria, sababu Zakaria alikuwa amemuoa shangazi yake Maryam, sawa sawa, kwa alikuwa anaishi pale, na haifai katika sheria kukusanya katika ndoa baina ya shangazi na nani yake, yani mtu na shangazi yake haifai kuwakusanya. Ina maana ukioa shangazi huyu huku kwako ni haramu, ukioa mwana shangazi wa mwana ni haramu. Na hii imebainishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi ndani ya Qur'an katika aya ambazo zinatajwa, yani wanawake walioharamishwa, huwezi kuona kwamba ni haramu kuoa mtu na mama yake mdogo au mtu na shangazi yake, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibainisha hilo. Kwa hiyo Maryam binti Imran huyu alikuwa anaishi na Zakaria. Kwa hiyo watu walipoona Maryam ana ujauzito, Anambia Zakaria, hii inakuhusu. Berenge berenge berenge, wanamtimua. Akaingia kwenye vichaka. Kuna mti mmoja wakamwita Zakaria, njoo jifiche hapa. Mti ule ukakunjuka, akaingia, alafu ukajibana, lakini yeye ndani akawa yuko salama. Ile wanasema kipande cha nguo kikabaki nje. Watu walipokuja, hii si ndio nguo ulikuwa amevaa, ilete msumeno, kata kata, wakamchinjia humo humo ndani. Kwa hiyo wamemuua kwa msumeno. Sababu nyingine wanasema haihusiani na Maryam, ila wanasema baada ya kuuawa mtoto wake Yahya, akaona hapa ninayefuata ni mimi kweli, na yeye akawa anatafutwa. Ndio anasema akaenda kujificha kwenye miti, yakatokea haya ambayo yalitokea katika hii kisa cha kwanza tulichoelezea. Kwa hiyo anasema hii ni mifano ya uuaji wa Banu Israil, kuwaua mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Kathir anasema kanat Banu Israila tuamilu al-anbiya alayhim assalam aswa al-muamala. Banu Israil walikuwa wanaamiliana na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala muamala ambao ni mbovu, muamala ambao hauna adabu. Fafariqan yukadhibunahum, kundi la mitume wanawakadhibisha, wa fariqan yaqtulunahu, na kundi jingine wanawaua. Qala wama dhaka illa li'annahum kanu ya'tunahum bil umuri al-mukhalifa li ahwa'ihim wa ara'ihim wa biilzamihim bi ahkam at-taurat allati qad tasarrafu fi mukhalafatiha. Na haya yote kukadhibisha na kuua ni kwa sababu hawa mitume walikuwa wanakuja na mambo ambayo Banu Israili walikuwa wanakwenda kinyume. Wao wanafanya maasi, wanakuja kuamrisha taa, wanaona huyu sasa amekuwa sumu katika jamii, ni lazima aondoke. Kuna watu hawataki kukerwa katika maisha yao. Ukimharibia tu, hata kama uko kwenye haki, atakuondoa kwa gharama yoyote, ili mradi aendelee kubaki salama. Utaondoa wangapi? Mwisho wa siku na wewe utaondoka, utakwenda kukutana na hizo damu. Kwa hiyo hawa walikuwa wanakadhibisha na kuwaua mitume wa Allah kwa kuwa walikuwa wanakuja kuamrisha kheri na wao hawataki hizo kheri. Kwa hiyo wanaona kuondoa hitabu ni kuua. Falihadha kana yashuku dhalika alaihim fayukadhibunahum wa rubbama qatalu ba'dahum. Ndio maana walikuwa wanapata uzito wanapoletewa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi wanawaua na baadhi wengine wanawakadhibisha. Al-Imam Az-Zamakhshari huyu ana itikadi kidogo mbovu mbovu, lakini anasema katika masala ya lugha yuko vizuri. Hapa anatupa siri nyingine ya kilugha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa fariqan kadhabtum bil madi wa fariqan taqtulun. Hii ni fi'l mudari ambayo inaonyesha kitu kinaendelea. Huku kukadhibisha wameelezewa kama vile mlikadhibisha na kundi jingine mnawaua. Kundi mliwakadhibisha imepita na kundi jingine mnawaua. Na hakusema wa fariqan qataltum, amesema wa fariqan taqtulun. Nini siri hapa kwenye katlu kutumia kitendo chenye kuendelea na kwenye kukadhibisha kutumia kitendo kilichopita? Anasema li'annahu arada bidhalika wasfahum fil mustaqbali aidan. Allah anataka kubainisha kwamba huu uuaji ni sifa ambayo inaendelea kwa Banu Israili. Kwa nini? Li'annahum hawalu qatla an-nabii sallallahu alaihi wasallam bisummi wasihri. Tunajua walijaribu kumuua mtume kwa njia ya sumu na kwa njia ya sihir. Wote hao ni Mayahudi waliohusika. Ule uchawi waliomroga mtume, aliyemroga nafikiri anaitwa Labid al-A'sam, alimroga mtume fi mishtin wa mushata, chukua baadhi ya nywele nywele zile zilizobaki, yani athari za yule ambaye walitaka kumroga, wakafunga funga mafundo, akaenda kutumbukiza kwenye kisima. Mtume huko hali yake kweli ikabadilika, karogeka. Lakini baadaye wakaja malaika wawili wakawa wanazungumza jinsi ule uchawi ulivyofanyika na uchawi ulipo kweli. Akatumwa mtu akaenda kutoa, ima ukatiwa moto ama ukatenguliwa kwa namna hiyo ya kutiwa moto na kufunguliwa funguliwa. Mtume akakaa sawa.
Lakini malengo walikuwa wampoteze. Lakini walijaribu kumpoteza kwa njia ya kuweka sumu kwenye nyama. Na anasema Bwana Mtume alisema katika yale maradhi yake ya mwisho ambayo alikufa baada ya hapo, mazala aklatu Khaybar tuawiduni, ile nyama kidogo niliyokula wakati wa Khaybar naona kama vile athari yake bado inajirudia. Sasa anasema huu umefika muda sasa wa nini kuondoka. Kwa hiyo haya yote yalitokea, kumroga, kumwekea sumu kwenye chakula, yalikuwa ni majaribio ya Banu Israil ya kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walifanya majaribio mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo Allah anaposema fariqan taqtulun ni kuonyesha kwamba wale waliopita walikuwa na sifa ya kuua, lakini hata nyinyi wa sasa sifa hii pia mnayo, kwa sababu mmejaribu mara kadhaa kupoteza uhai wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Aya hii inabainisha kwamba wako baadhi ya mitume wa Allah waliouliwa na watu wao, bila shaka, ndivyo ama sivyo? Lakini ukija kwenye aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba siku zote ushindi ni wa mitume wa Allah na wafuasi wao. Sasa kama ushindi ni wa mitume wa Allah na wafuasi, mbona hawa wameuawa? Huo ushindi uko wapi? Hii inawezekana ikatengeneza swali. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Mitume wa Allah ndio watakaonusurika na jeshi letu ambalo ni wafuasi wao ndio watakaonusurika. Fa auha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati ad-dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Kwa hiyo nusra ni ya mitume wa Allah na wafuasi wao fi dunya wa fil akhirah. Lakini hapa tunaona mpaka kuna mitume waliuawa katika hiyo nusra iko wapi? Sheikh Shinqiti anatudadavulia katika hili, anasema walladhi yadhharu fil jawabi, na jawabu ambalo inawezekana likawa ndio sawa kwenye swali hili, anna rusula qismani, ni kwamba mitume wako aina mbili, wako makundi mawili. Qismun umiru bilqitali fi sabilillah, kundi la kwanza ni wale ambao wameamrishwa wapigane katika njia ya Allah, wao na wafuasi wao. Wa qismun umiru bisabri walkafi 'anil nas, na kundi jingine wameamrishwa wasubiri pale wanapoudhiwa, wasubiri, wavumilie, wasipigane. Falladhina umiru bilqitali wa'adahum Allahu bin-nasri wal-ghalaba fi al-ayati al-madhkura, wale ambao wameamrishwa wapigane ndio wanaokusudiwa kwenye aya hizi za nusra, kwamba inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, ni wale walioamrishwa wapigane. Walladhina umiru bilkafi was-sabri, na wale ambao wameamrishwa wavumilie wasipigane. Sababu kama Zakaria ingekuwa inafaa kupigana asingeingia mitini, lakini ilikuwa anatafuta namna ya kujistiri, ya kujizuia na udhia hawa watu. Kwa hiyo anasema wale walioamrishwa kusubiri na kuvumilia, humul ladhina qutilu, hao ndio waliouliwa na watu wao, liyazida Allahu raf'a darajatihim al'aliyya biqatlihim madhlumin, ili Allah subhanahu wa ta'ala ainue daraja zao katika pepo kwa kule kuuawa ile hali wamedhulumiwa. Mmemwelewa Sheikh Shinqiti? Kwa hiyo nusra ya Allah kwa mitume iko pale pale, lakini hawa waliokufa ni kundi la pili ambao hawajaamrishwa wapigane, wameamrishwa wavumilie, wasubiri hata pale wanapoudhiwa. Na nusra ni wale ambao wameingia katika jihad wakapambana na maadui, basi hao mitume hawatokufa katika jihad, watakufa nje ya hapo, kwa kuwa Allah ameshawaahidi nusra. Qala wa hadha aljam'u mafhumun min alayat, Anasema na aina hii wakusanyaji wa hizi aya kwa maana hii ndicho kinachofahamika kwenye aya, lianna an-nasra wal-ghalaba, kwa sababu ushindi na nusra fi dalalati bililtizami ala al-jihad wal-muqatala, ni maana ambazo zinapatikana kwenye kitendo cha kupambana na kupigana. Huwezi ukashinda kama hujapambana. Kwa hiyo anasema neno nusra yenyewe na ushindi, haya maneno yanamaanisha kwamba kulitokea vuta ni kuvute baina ya mitume na maadui. Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao walipigana katika vita, na wale ambao hawajapigana ndio walitokewa na haya mauaji na vitu vingine mfano wa hivyo. Naona muda umetakadam, inawezekana aya hii leo ikatutosha, ili juma lijalo biidhnillahi taala tuendelee na aya ya pili. Iadhiniwe kisha tumalizie na faida za aya. Fawaid katika aya hii kuna faida kadhaa, miongoni mwa hizo bayan ma manna Allahu bihi ala Musa min i'ta'i al-kitab. Allah anabainisha neema aliyomneemesha mtume wake Musa, ambayo vile vile inawahusu Banu Israil, na neema hiyo ni neema ya kupewa kitabu. Walitakiwa wajifakhiri kwa neema hiyo kwa kukienzi kitabu hicho, lakini vile vile kukikubali. Faida ya pili, anna Allah lam yuhmil al-khalqa bal arsala ilayhim rusula. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha waja hivi hivi, bali amewatumilizia mitume. Ndio maana baada ya Isa, baada ya Musa mpaka kufikia Isa, hapa katikati ni kipindi kirefu, lakini watu hawajaachwa tu waishi kama watakavyo, bali Allah amewaletea mitume kuja kuwabainishia lengo la wao kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika aya ithbatu au butlanu da'wa an-nasara bi uluhiyyati Isa. Allah anabatilisha madai ya manasara juu ya uungu wa Musa. Manasara wanaitakidi kwamba Isa ima ni Mungu au mwana wa Mungu, na yote haya maana yake kuwa ni Mungu. Unaposema ni Mungu, mwana wa Mungu, ngoma draw. Kwa hiyo Allah anabatilisha madai hayo kwa kuthibitisha kwamba Isa nasaba yake ni kwa Maryam, nasaba yake si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na hata sura hii imeteremka kwa munasaba kwamba Makuraish walimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tutajie nasaba ya Mungu wako. Ina wanataka nasaba ya Allah, ni Allah ibn fulani ibn fulani. Ajabu yani, swali gumu kweli kweli. Allah akateremsha suratul Ikhlas kuwajibu hawa watu. Qul, ewe Muhammad sema Allahu ahad. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya chache lakini maana adhimu. Allah ni mmoja, ahad. Hapa akaambiwa ahad sio wahid. Allahu samad ndio huyo huyo anayekusudiwa na waja kwa haja zao zote. Alafu huyo huyo lam yalid wa lam yulad, hajazaa wala hajazaliwa, yani yeye sio baba wala sio mwana. Wala yakul lahu kufuwan ahad, na msipate tabu, yeye hana mfano wa kitu chochote. Kwa hiyo msifikirie kwamba anafanana na nyinyi, mmoja wenu ana baba, ana mama, ana shangazi, ana mjomba. Yeye Allah hayuko hivyo. Kwa hiyo aya hizi zinabatilisha vile vile madai ya manasara juu ya uungu wa Nabiiullahi Isa. Lakini vile vile faida ya mwisho ambayo tunamalizia, bayanu anna bani Israila qatalatul anbiya. Aya zinabainisha uovu mkubwa wa Banu Israil na kwamba wao ni wauaji wakubwa wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema baadhi ya wanachuoni kwamba hizi damu walizozimwaga ilikuwa ni sababu ya laana, mpaka wakaletewa mtu mmoja ambaye anaitwa Bukhtun Nasr. Mmemsikia huyo Bakhtun Nasr au Bukhtun Nasr?
Wanasema wafalme waliotawala dunia ni wanne, wawili Waislamu, wawili sio Waislamu. Hawa wawili Waislamu ni Suleiman na nani? Na Dhulqarnaini. Na hawa wawili ambao si Waislamu ni Namrud na huyu Bakhtun Nasri. Kwa hiyo baada ya haya mauaji akaja huyu mfalme sasa Bakhtun Nasr ambaye aliwaua kweli kweli Bani Israili, kinyonge, kidhalili. Wanasema hii pia ni laana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwaga damu takatifu za mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika faida aya inabainisha kwamba Banu Israili ni watu ambao wana sifa mbaya ya kuwaua mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad ataina Musa alkitaba, na bila shaka kwa hakika tumempa Musa kitabu cha Taurat. Waqafaina min ba'dihi birusul, na tukafuatiliza mitume wengine baada yake yeye ambao walikuwa wanalingania, wanafundisha, wanaongoza kwa mujibu wa mafundisho ya Taurat. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam mambo yaliyobayana katika kuthibitisha utume wake. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, lakini vile vile tukampa nguvu, tukamuunga mkono kwa Roho Mtakatifu Jibril. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, hivi ni kwa nini kila anapokujieni mtume ambaye haendani na matamanio ya nafsi yenu mnakuwa na kibri kwa kumdharau na kumpinga na mnafanya haya? Fafariqan kadhabtum, kundi katika hao mitume mnawakadhibisha, wa fariqan taqtulun, na kundi jingine mnawaua. Na bila shaka huu ni ubaya uliopitiliza kuwafanyia mambo haya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Saa 2 kamili nafikiri tuswali au kuna swali?